Watanzania wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni wa Mungu na sote tutarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hii ya leo kwenye matembezi haya ya amani mnayoyaona, weusi huu mnaouona, huzuni hii mnayoiona, ni kwa ajili ya kukumbuka kifo cha mtume wa mwisho, kifo cha mtume ambaye hakuna mtume mwingine baada yake, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambapo zaidi ya miaka 1400 iliyopita amefariki dunia.
Muhammad wa ali Muhammad. Baba Fatima
Siku hii ya leo ambapo kitarehe ya Kiislam ni tarehe 28 ya Safar ya mfungo 5, tunakumbuka kifo cha bwana mkubwa huyu. Lakini bwana mkubwa huyu kwa nini akumbukwe? Akumbukwe kwa sababu ya mambo mengi makubwa na muhimu ambayo ni mafunzo yanayohitajika leo kwa wanadamu. Funzo la kwanza muhimu la kujifunza kwa bwana huyu ni funzo la huruma. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, hatukukutuma wewe isipokuwa ni rehma kwa viumbe. Kwa hivyo kama mtume, moja ya mafunzo yake makubwa na muhimu ni kufunza huruma, kuwahurumia watoto wadogo, kuwahurumia wanyonge, kuwahurumia watu wenye aina zozote za mapungufu na matatizo, kupinga aina yoyote ambayo ni dhidi ya huruma, kupinga aina yoyote ya ukatili inayotokea, iwe ni ukatili wa kuwateka watu, iwe ni ukatili wa kuwaua watu, iwe ni ukatili wa kijinsia, iwe ni ukatili kwa watoto. Kwa hivyo tunamkumbuka leo Mtume sallallahu alaihi wa ale kwa sababu ya funzo lake kubwa, funzo la huruma. Na kwa munasaba huu sisi viongozi wa kidini na sisi Waislamu na sisi Mashia tunapinga aina yoyote ya ukatili, aina yoyote ya udhalilishaji wa kiumbe kinachoitwa mwanadamu. Lakini somo la pili muhimu ambalo Mtume sallallahu alaihi wa ali ametufunza mpaka hatosahauliwa ni funzo la almawadda. Almu'minuna walmu'minati ba'dhuhum awliya'u ba'd. Marekebisho ya Mungu, mapenzi ya Mungu na maelekezo ya Mungu ni watu kupendana, ni watu kuelewana. Mtume sallallahu alaihi wa ale katika funzo lake kubwa alilolifunza akiwa yuko Maka, akiwa yuko Madina, ni jambo la watu kupendana, ni jambo la watu kuelewana. Na mimi ninaamini leo dunia na Afrika na Tanzania, funzo hili la watu kupendana, la almawadda, funzo la watu kupendana, funzo la watu kuelewana, funzo la watu kushikamana ni funzo muhimu. Kwa hivyo leo tunamkumbuka Mtume kwa funzo lake hilo kubwa na funzo lake hilo zito. Lakini funzo la tatu ambalo ni kubwa Mtume sallallahu alaihi wa ali amelifunza ni funzo la alwahda, ni funzo la umoja. Ukimsoma Mtume historia yake wakati yuko Makka, alitengeneza maelewano na undugu na umoja kati ya maswahaba wake, na alipokuja Madina akatengeneza mahusiano na umoja kati ya maswahaba wake, akatengeneza umoja na mahusiano makubwa kati ya kabila la Aus na kabila la Khazraji, wakaitwa Ansar. Lakini akatengeneza umoja kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu waliokuwa wanaishi Madina, akatengeneza umoja kati ya Mayahudi na Waislamu, akatengeneza umoja kati ya Manaswara, kati ya Wakristo pamoja na Waislamu. Kwa hivyo leo tukikumbuka kifo cha Mtume tunakumbuka somo lake hili la umoja. Lakini somo la nne muhimu ni somo la kuvumiliana. Somo la kuvumiliana. Mtume sallallahu alaihi wa ali katika jambo kubwa alilofunza ni jambo la kuvumiliana dini zote, ni jambo la kuvumiliana makabila yote, ni jambo la kuvumiliana watu wenye rangi tofauti, kwa sababu wote ni wanadamu. Mwisho wa yote, wote ni watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo ambalo Mtume alifikia mahala akasema, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu, kuonyesha ya kwamba lazima watu wavumiliane katika jamii. Lakini somo la mwisho na la tano ambalo lazima akumbukwe Mtume ni somo la amani, ni somo la utulivu, al-aman. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yaudu salam. Kwa hivyo katika somo kubwa ni somo la amani Alijaribu Mtume kupambana kuhakikisha Makka inakuwa na amani, Madina inakuwa na amani, na maelekezo yake yote ni maelekezo ya amani. Na mimi naamini kwamba na sisi hapa Tanzania, hususan kwenye kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, tunahitajia amani, tunahitajia utulivu, tunahitajia mshikamano, tunahitajia maelewano, kubakia kama Waislamu, kubakia kama Mashia, kubakia kama Watanzania wenye dini tofauti na mitazamo tofauti. Kwa munasaba huu namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee nchi yetu hii kuifanya nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi ya mshikamano. Iendelee Tanzania yetu kubakia ni Tanzania ya kisiwa cha amani, lakini vile vile pasi na kumsahau aliyeshika bendera ya hii amani, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, na kwa munasaba wa kifo cha Mtume, basi kwa baraka hiyo Mwenyezi Mungu amwangalie daktari huyu kwa upendo na kwa amani, na amshike mkono yeye pamoja na wale wote wanaomsaidia na wanaomkusudia kwa shari yeye na serikali yake, basi wafeli na wala wasifanikiwe. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Poleni sana kwa kifo cha Mtume. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Any question?
نبي.